Leo nataka niwaoneshe Tanzania mbili. Tanzania ya kwanza yenye umoja, amani, mshikamano, uzalendo, usawa, haki, maridhiano, na Tanzania ya ujamaa. Tanzania ya watu ambao wanasaidiana, Tanzania ambayo watu wanapiga kazi, watu wanalima, Tanzania ambayo tuliachiwa na mababu zetu, Tanzania ambayo tuliachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Oh, happy day, happy day, happy day, yeah. When peace arrive, when peace arrive, when peace arrive into my life. Happy day, oh happy day, oh happy day, when peace arrive.
Hiyo ndio Tanzania ya kwanza. Tanzania ya pili ni ile ambayo inashikiliwa na watu wachache kwenye mitandao ya kijamii. Tanzania hii inayoshikiliwa na watu wachache kwenye mitandao ya kijamii, akili na fikra zako ukiwekeza kwenye kuwasikiliza watu hao, na hapa mbele ya Mola wangu mlezi, unaweza usifanye kazi.
Hata ukilima hutapata mazao. Nchi hii uchumi mmeona unavyoharibika. Yale mazao Mungu aliyosema hata ukilima hayatakuwa. Leo nchi iko kwenye crisis. Hali ya uchumi ni mbaya. Maisha yamekuwa magumu.
Mimi nikimbiza familia hapa, naishi mpweke, na hapa warudi, watarudi kusalimia tu. Mheshimiwa, mbona wako nje, wako nje? Hata nyie ningekuwa na uwezo ningechukua watoto na wanawake, tubaki wanaume tupambane na maboya hapa.
Badala ya kufanya mikutano ya hadhara kama hii, tuanze kufikiria poli liko wapi, tuanze mapambano ya kuiondoa serikali madarakani.
Kwa sababu kumbukeni, tunaposema tunachoma vituo vya polisi, kuna watu watachukua bunduki. Tunaposema tunachoma magari ya polisi, kuna watu watachukua bunduki. Unaposema unafanya matukio kama haya, kumbuka kuna watu watachukua bunduki. Utaitumia vipi kama huwezi kuitumia? Kama mle ndani kutakuwepo na watu ambao walipitia JKT, wakamate bunduki.
Hii ni Tanzania ya kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaongozwa na watu wachache. Kuna baadhi ya watu ukiwasikiliza unaweza usiwe na hamu ya kumsaidia hata jirani yako kwa kudhani kila siku Tanzania ina machafuko. Ukiwasikiliza hao watu wachache unaweza ukadhani Tanzania imegubikwa na wingu lenye damu, hewa nzito inayofuka harufu ya moshi wa mauti. Hiyo ni Tanzania ambayo inaongozwa na watu wachache wenye chuki, wenye roho mbaya, wasiotamani kuona ama kuzungumza neno amani.
Hivi SGR mmejenga wapi hata mita moja? Tuoneshe. Mnaenda mnaweka vizimba, mnazindua. Wale makandarasi mmeshindwa kuwalipa hata petroli, wameondoka. Waambie Watanzania ukweli.
Kazi na utu, tunasonga mbele.